Nakupenda.
Kweli.
Napenda kujisikia hivyo.
Ndio maana mpenzi wangu nakupendaga sana, kwa sababu unazingatia muda na sehemu sahihi.
Ndio mpenzi wangu. Sasa nisipozingatia muda, nisipozingatia sehemu sahihi, nitamzingatia nani? Nakupenda Chu, naomba usiniache.
Kila ukisema neno lako nakupenda, nafarijika sana ndani ya moyo wangu. Haujui tu jinsi gani unavyonikosha sauti yako.
Kweli kipenzi changu.
Cheki, mtoto dimples nzuri kama ziwa Nyasa ilikuwepo Songea.
Unanifurahisha mpenzi wangu.
Kweli?
Unazidi kuninogesha tu na maneno yako matamu, ndio maana nakupenda.
Sio kweli.
Hiki ni kitu kimoja ambacho kinanifanya sana nisizingatie shule.
Sikia, shule ya nini? Kama kitabu, mimi ndo ukurasa, ndo kwanza tunaanza kuufungua.
Nasikia furaha sana kusikia hivyo mpenzi wangu.
Kweli, hapo ndo napoenjoy so.
Nahitaji sana kuwa na wewe.
Hata mimi pia.
Kweli mpenzi. Naomba usiniache.
Siwezi kuacha. Kwa nini niache ua zuri? Ushakuona hivi?
Hapana.
Na nguo nzuri siku zote haikai dukani. Lazima wanunuaji watatokea. Kwa hiyo nguo wewe, mimi ndo mnunuaji wako.
Nakupenda.
Kweli.
Kumbe Zuu. Ha, jamani utakuja kuniua mamako. Unajua kabisa mimi nimetoka hospitali juzi na bibi yako. Ah. Haya, kulikoni mbona mbio?
Nilikuwa nakimbizana mama na rafiki yangu tu kwa furaha, sio kwa ubaya.
Na rafiki yako?
Ndiyo mama.
Sasa na rafiki yako mnakimbizanaje hivyo?
Tulikuwa tu tunacheza.
Afu Zuu una matatizo wewe. Haya, mbona umewahi sana kurudi?
Nimekuja mama kula, si unajua muda wa mapumziko huu.
Unaona kabisa ndo kwanza nachambua tembele mwanangu. Sasa tena umekuja kula saa hizi, alafu urudi shuleni. Kweli?
Ndio mama, si unajua saa 6:20 sasa hivi.
Sawa, nitakupa tu buku uende zako huko shule.
Ya sawa mama.
Haya.
Poa vipi baba?
Pesha makao mwanangu.
Poa, nisaidie vocha hapo.
Vocha wewe mwanangu kila siku nakuja kwa vocha unataka mademu ni au?
Piga vocha hapo.
Wanyonyi naomba vocha buko. Shika hizi hapa mwanangu. Ah, unataka muda na mademu mademu. Acha kuonga mdogo wangu. Utafilisika bure. Tulia, maisha magumu haya. Wewe unaonaje?
Haya ni maneno yako.
Kweli?
Ila mimi najua vocha na shida naye gani.
Sahihi?
Poa.
Asubuhi mpaka saa hizi. Poa mwanangu.
Wezu! Hebu toka ndani humo. Mungu wangu. Yaani haya mavazi ndio umevaa unaenda kwenye masomo ya ziada?
Ndio mama, si unajua jamani mwanao nataka niwe fashionist.
Hiyo fashionist yako hiyo mimi sijaielewa. Unajua wewe mwanangu ni mzuri sana. Vazi lolote ukivaa unapendeza. Lakini kwa hili mnawatega walimu.
Amna mama jamani, ya mavazi si umenunulia wewe, sasa nataka avae nani mama yangu jamani? Si bora kidogo hata kichefu kinatoka.
Hata kama unatakiwa uvae vazi hili ukiwa nyumbani sio shuleni. Baadaye mnasema walimu wanatutongoza. O sijui walimu wanafanyaje, mnawatega hivi vazi hili kweli mwanangu?
Basi mama yangu nimekuelewa bwana.
Kwa hiyo unanipeti peti ili mradi tu niridhike, si ndio?
Amna mama yangu.
Ah, ngoja tuone inaponyesha wapi panavuja.
Haya mama, asante, bye eh.
Haya, masomo mema. Haki ya Mungu, Mungu tu atusaidie.
Tena.
Nilikuwa namalizia.
Ana hiyo migago yako shoga yangu unaenda nayo wapi?
Uniform ndo kawaida zangu kuvaa.
Ah, shoga yangu. Ah, niambie.
Ah, nilikuwa nakusubiria, nilikuwa naanika socks hapa ili tuende zetu shule.
Ah, ila wewe na shule yako. Haya, twende. Haya.
Neema, mwanafunzi ambaye nakuona mbali, sawa? Nakuona mbali kwenye masomo yako, unajitahidi sana, sawa?
Sasikia ndugu yangu Chuo. Yaani kuvunjwa kwa bunge hakumaanishi kwamba na sheria nayo pia Tanzania imevunjwa. Sijui unanielewa?
Unamaanisha nini?
Wewe ndugu yangu, kila siku nakwambia michezo yako mimi naijua A to Z naijua. Sawa? Kitu ambacho unaendelea nacho kukifanya, sawa? Jamii yote hii hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kukubaliana nacho.
Pia una changamoto kidogo, ukifanya juhudi na jitihada sana, hasa kwenye somo la chemistry na biology. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye hayo masomo, kwa sababu mimi nakuona mbali, lakini wewe sio kupata alama B au C. Yaani kuna sehemu nakuona, sawa? Kwa kama kuna changamoto ambazo unazipata nyumbani, unazileta shule, sisi tunafanya nini? Tunazitatua kama walimu. Kwa hiyo fanya jitihada sana kwenye masomo yako. Alafu kuna yule mwenzako mmoja anaitwa
Yaani ndugu yangu wewe sikuelewi. Yaani unazunguka, unapita huku na huku, unanielewa, si unakujua vizuri.
Unapomharibia mtoto wa kike maisha yake sasa hivi, baadaye huwezi jua atakuja kuwa nani.
Nilijua tu. Shida bro, wewe unaongea sana. Hivi vitu wewe vijui. Sawa? Kama Harmonize tu. Sisi tunahitaji kitu inaobana.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka kuniambia wanawake wote wameshindwa kuwaona.
Zuo. Hebu nenda kaniitie kwanza. Kaniitie aje sasa hivi hapa. Namsubiri yeye, sawa?
Sawa.
Sawa. Make sure aje sasa hivi, sawa?
Asante.
Haya.
Eh?
Nimempenda yeye.
Na ndio sababu yako ya msingi kwamba eti inabana. Unapotembea na mtoto wa kike mwanafunzi, sawa? Future yake unaiharibu. Huwezi kujua atakuja kuwa nani mtoto wa kike. Sawa? Tuna mifano mingi sana mikubwa. Nchi yetu sasa hivi Tanzania sisi inaongozwa na mwanamke, Mama Samia. Umenipata? Na unalijua hilo.
Sawa.
Wanawake wapo wangapi ndugu yangu?
Oa. Bro, mnamsikia kweli?
Sio bro, namsikia. Anachokisema blaza yuko serious. Utakuja kufungwa.
Twende, achana na mfano mbali kokote huko. Huko mbali. Hapa hapa tunapoishi sisi kwetu. Kuna shule ngapi?
Zipo nyingi tu.
Zipo shule nyingi tu. Na shule moja hapo inaitwa Mionga. Yes, mkurugenzi wake ni mwanamke.
Mionga
Sasa jaribu Jamila Mionga anasimamia ile shule. Yaani ni mkurugenzi. Imagine au wewe mwenyewe fikiria, kwa mfano kuna mtu labda angetokea angeharibu maisha yake pale nyuma. Tungepata wapi sisi ile shule?
Ila kuna vitu vingi sio vya kulaumiwa. Yule mtoto mwenyewe unamuona, mtoto mwenyewe unamuona jinsi alivyo.
Ndugu yangu.
Mtoto mzuri. Ana kila kitu. Ya maana guna eti.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Wanawake wapo wangapi mtaani? Mpaka umfuate mwanafunzi.
Wapo wengi. Sasa mimi kile ndio nimekiona mimi kinanitosha, kidogodogo changu kinanifaa. Au bro unasemaje?
Ndugu yangu unapotea.
Bora anisupport. Yaani wote mnanikataa.
Unapotea. Alafu kitu nikukumbushe, usije ukasahau. Ile sheria iko pale pale. Tatu inatangulia, namba ya pili unamalizia wewe mwenyewe.
Hizo namba kaza uwanjani.
Sasa wewe endelea tu kuwa mbishi.
Yaani nimepoteza muda wangu muda mrefu kweli kukufundisha. Nimewafundisha tena nikapata muda wangu mwingi wa kuwafundisha. Yaani wakupata single digit.
Alafu kwa fikra zangu nahisi wewe ndio yule. Ndio yule kwa sababu nikikuangalia hata katika masomo yako mwendelezo haueleweki. Haya, toa hata madude yako hayo. Toa madude hayo. Check. Haya ndio yanakuwa kufanya usisome kwa adabu. Yeye unakuwa ueleweki. Wenzako wanapata marks nzuri. Wewe binti unakuwa unazurura zurura ueleweki mara huku namna gani? Tunapata kesi nyingi kupitia wewe. Na tunaona kwa sababu kwenye masomo yako tunaona unachokifanya. Hakieleweki. Weka hapo mkono. Na hii ndio adhabu ambayo inabidi upate wewe. Wewe hutaki shule. Hamna kufumba macho, fumba macho. Eka mkono hapa. Eka mkono vizuri. Eka mkono, eka mkono. Yaani unakaa jirani yako pale anajitahidi kwenye masomo afu unakuja kuleta vitu. Wewe eka. Wewe. Eka mkono. Kila siku tunateseka na wazazi wenu kila. Wewe eka mkono. Watoto. Wewe. Zu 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 zu.
Mwalimu, inatosha.
Unanijua, unanijua zu. Nikichukia. Eka mkono hapa. Wanafunzi gani unakuwa upendi elimu wazazi wako mara unataka nitumie nguvu zangu za ziada, si ndivyo? Unataka nitumie nguvu zangu za ziada? Aweka mkono. Weka mkono. Lazima upate adhabu. Ashika sana mtena wako. Umeona ulichokifanya huko? Hakina maana. Kwa unachukua madudu yako hapa?
Nenda kutupa mwalimu.
Wewe. Wanafunzi gani ili halina akili mbavu inafanya vitu vya ajabu. Mwenzako anafanya vizuri kweli darasani. Na wanahudhuria kweli vipindi. Yeye anazurura huko mara kwenye vichochoro mara wapi mara wapi. Mtoto alieleweki. Kwisa habari yako.
Mjomba wangu Kabuso.
Ndio mpenzi wangu.
Tunafanyaje? Ili jambo lishakuwa serious, tunafanyaje?
Mpenzi wangu. Yule anahisi yule mwalimu, sauti ya mwalimu kabisa yule.
Alafu mwalimu wako snitch sana.
Yaani yule mwalimu mimi simpendi.
Najua.
Yaani mpenzi kabisa.
Ili jambo nataka kunikomesha mimi. Sasa sikia.
Mpenzi wangu.
Unanipenda kweli wewe?
Mimi nakupenda sana.
Poa, isije kama mchongo. Mimi maisha yangu nayapenda unajua.
Mimi siwezi kitu kama hicho mpenzi wangu. Kwani nikufanyie mchongo wakati unajua nakupenda?
Sawa. Sawa. Haina shida. Kuna wazo nimelipata.
Idea gani?
Subiri.
Sawa. Basi jitahidi mpenzi wangu.
Mbio nyingi leo nginga nginga. Miaka 30. Tulia kwanza, tulia. Tulia. Hamna kuondoka leo mbavu. Pande tafuta huko. Tulia, hamna kuondoka mpaka ueleze jinsi ya kutumia watoto wa watu. Sio hatuna shule. Wewe unakatisha masomo. Tulia. Tulia.
Kijana, mbona sijamuona mtu yoyote ndani?
Hujamuona?
Sijamuona mtu.
Acha masiala afande. Tulia kwanza. Hebu mshike kwanza huyo hapo kwanza.
Mnanidanganya.
Tulia.
Mnacheza jeshi la polisi.
Mjejua mtalipa mlichokifanya. Umeona mdomo wangu umefanya?
Wewe unajua unaongea na nani? Kijana tulia, unaongea na serikali.
Haijalishi hapa ni kwangu.
Vipi?
Afande. Kuna namna imefanyika. Hayupo.
Hivi kijana?
Alafu unajua nakutamani unajua. Unajua hapa kwangu kule.
Lakini sikia afande.
Kelele wewe.
Mimi kwa macho yangu mawili nilimuona, nimetokea kule mpaka hapa, akaingia naye na mimi ndo nimefunga mlango mpaka nikaondoka na funguo.
Unajua bro, nakuheshimu wewe.
Tulia wewe.
Unanipiga kama vipi?
Unacheza na jeshi la polisi.
Lazima useme binti katoka hapa kaenda wapi? Au kuna namna gani umefanya kumtoa binti ndani? Tulia kwanza, hamna kutoroka.
Unaenda wapi? Unataka utoroke?
Hapo, kumbukeni hapa ni kwangu.
Afande, tumia mbinu zozote.
Ticha Kushobo.
Binti aliingia naye ndani, siwezi kukudanganya kwa sababu nimepoteza muda wangu kuja kukufuata kulipokuwepo. Mimi sio chizi, nimetumia akili. Sawa? Huyu kaingia naye binti na katoka kwa namna ambayo anaijua. Wewe mshirikina.
Ticha tulia, najua principle zako. Lakini mbona mnanichanganya? Nimeacha kazi zangu na kuja hapa ndani sijamuona huyo binti.
Sikiliza maneno yangu.
Kuna nini kinachoendelea kati yenu?
Nisikilize maneno yangu, sawa? Yule binti hata maendeleo ya shule sio mazuri, sawa? Lakini mara kadhaa kuna kichochoro fulani nilipita, niliona sketi tu imeishia, lakini baadaye kaja nikamwona huyu kwa macho yangu dhahiri, nimemuona kaingia na yule yule binti ambaye mimi niliamini.
Kijana, sema binti yuko wapi?
Wewe
Utakuwa umemtorosha wewe. Kijana,
tulia, binti kwa
Sikilizeni. Naomba msikilize.
sema, sema ukweli.
afande, kwani hauna mbinu za kuminya huyu aseme?
Kwanza mmeingia hapo ndani mmemkuta mtu.
Huyu atajea debe leo. Hapa hapa atatoa nnya.
Ah, minya minya sehemu ambazo zozote ambazo unajua kwamba tulia, sema au minya kwenye masikio.
Dogo. Dogo. Wewe. Teacher, usinifundishe kazi.
Wewe sema huyu kaenda wapi? Kaenda wapi?
Mimi kazi yangu tunakusikiliza.
Nisikilizeni.
Tunakupa dakika moja tu.
Afande, huyu minya huyu anasema.
Naomba niachilie. Naomba niachilie.
Tuachilie uende wapi?
Nikuachilie kwa kipi?
Hapa ni kwangu.
Hujaingia na binti, umeingia na binti.
Nafanya wewe umemwona binti?
Umeingia na binti, hujaingia na binti.
Umemwona binti ndani? Umemwona binti ndani?
Sema kuna namna gani wewe? Kama umemficha tulia kwa.
Wewe usilete afa teacher, teacher, teacher.
Minya huyu atasema.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Tumsikilize naye tumwachie pumzi. Ehe, lete maelezo.
Shika ataweza kutoroka.
Achie.
Sema binti yuko wapi?
Niachie sasa.
Afande, mbona unamwachia afande?
Calm down, toa maelezo.
Haya, sema sasa.
Binti kaenda wapi? Kaa.
Usinipe uhuru. Linaharibu kweli mabinti wa shule. Tunapata muda mwingine mgumu kweli watoto hawafaulu. Kumbe tabia za ajabu ajabu. Sema sasa hapo mbele ya afande. Sema.
Nyie ndo waharibifu wa watoto wa watu.
Sasa kama mlikuwa mnataka ushahidi mimi niseme, kwa nini mnipige? Mmeingia ndani mmemkuta mtu. Kwa nini mlinipiga?
Ulikuwa mgumu kusema.
Wewe kuna namna umeifanya. Mimi nakujua. Wewe kijana wa ovyo mtani tunakujua hapa. Uenda umempitia dirishani.
Manze, unaniumiza.
Afande, unampa nafsi ya kuongea, namna ya kuongea, unampa namna.
Teacher, mimi naelewa sana.
Na afande, mimi niliamini kwamba wewe una uwezo
Tunaweza tukamuumiza tukapata kesi nyingine.
wewe bila kuumiza.
Tulia dogo, sema. Sema ukweli. Yuko wapi huyo binti? Tusipoteze muda na kazi zangu nyingi nimeziacha.
Sasa mimi naomba nini? Mimi naomba nini? Funguo sasa ondoka nayo. Si mmeingia ndani mmehakikisha hamna mtu. Aniongee nini?
Afande ipi? Tumia mbinu yoyote ili aweze kusema ukweli, lakini mimi nimemuona akiingia na binti wa shule ambayo namfundisha mimi humu ndani.
Ticha, maneno yako yana ukweli kabisa 100%, kwa sababu wewe sio chizi na wewe ni mwalimu wa huyo mwanafunzi.
Kwa nataka kunamaanisha mimi ndio chizi.
Ticha Kushobo, usijali. Huyu kijana ipo siku tutamkamata na atakwenda kunywea debe miaka 30 ya kwake huyu.
Sawa.
Zetu.
Ndio namkumbuka bro Omari. Aliniambia mimi nilo limenusurika kwenye tundu la sindano. Bado hiki tu nikamatwa. Nimeamini kuishi na wanafunzi sio jambo sahihi kwa kweli. Na wasio Watanzania wenzangu, tuache kuishi na wanafunzi. Hata hivyo tunahatarisha ndoto zao.